Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naitwa Papi Lumona, ni mtumishi wa Mungu kutoka Australia. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Ebenezer Gospel Church. Makao yake ni Melbourne, Victoria. Mungu awabariki sana. Leo nimekuja na somo hili linalosema Christmas ni upagani. Christmas ni upagani. Niliwahi kufundisha somo hili mwaka jana na nikaona wengi wamenijia juu sana. Ninajua kazi ya Mungu ina vita na changamoto, lakini sitoacha kuongea ukweli mpaka pumzi yangu ya mwisho Mungu atakapoiondoa. Ninaelewa kuna watumishi wengi wa Mungu ambao tunawafuatilia, tunawapenda, wengine ni baba zetu wa kiroho, wanasherehekea Christmas, lakini hiyo haijahalalisha Christmas kuwa halali, haijaihalalisha. Ni lazima tukubaliane, palipo na makosa tukubali. Yesu aliwahi kuambia Waisraeli hivi, sikilizeni, nyinyi mnaacha mambo ya msingi, lakini mnashikilia sana mafundisho ya wazee, mnashikilia sana mafundisho ya dini kuliko kushikilia mafundisho ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza fikiri anafanya mapenzi ya Mungu, anashikilia fundisho la kimungu, lakini ni la ujanja. Ni kuna mwanadamu fulani sababu ya mapenzi yake binafsi, ya faida zake binafsi, akaamuru kuwarisisha wengine, wengine wakakubali, wakaihalalisha. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, unaona mpango wa ndoa ya jinsia moja, ma lesbian, gays na all of this, wameanza polepole, wameanza polepole. Sasa hii imeingia makanisani. Shetani ameinua mpaka na wachungaji ambao ni mashoga ama wasagaji wameingia kanisani. Bado sasa hii tunawapinga, lakini nikwambie, kizazi ambacho kitakuja nyuma yetu miaka 100 baadaye, watakuta ushoga ni halali. Watakuta ushoga ni halali kanisani. Watakuta mchungaji kuwa shoga ni halali kanisani. Wakafikiri ni mpango wa Mungu, lakini kumbe kuna ajenda ya shetani ambayo iliwahi kuingia kanisani ikaimpose Wakristo, Wakristo wakakubali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni hivi hivi Christmas iliingia kanisani. Wakristo wa zamani, wakina Petro, wakina Yohana, wakina Paulo, wakina Barnaba, wakina Timoteo na wengine, hakuna mahali utasikia walisherehekea Christmas. Hakuna. Lakini walipoondoka wale, kulikuja kizazi kingine cha mpinga Kristo, kizazi ambacho kilitaka kuchanganya Ukristo na upagani. Na Mungu alilionya kanisa muda mrefu. Mungu alionya watu wake kupitia nabii Yeremia. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi. Yeremia aliambiwa maneno haya. Sikiliza jinsi Mungu alivyomwambia Yeremia. Mungu anamwambia Yeremia kwenye Yeremia sura ya 10 ule mstari wa kwanza. Yeremia sura ya 10, nasoma maandiko matakatifu. Usikilize jinsi Mungu anaongea kupitia nabii Yeremia mwana wa Hilkia. Anasema hivi: enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni. Maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Maana desturi ya watu hao ni ubatili. Maana mtu mmoja ukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi na shoka, upamba kwa fedha na dhahabu, ukaza kwa misumari na nyundo, usitikisike.
Mfano wao ni mfano wa mtende, kazi ya cherehani, hawasemi, hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kwenda. Usiwaogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anamwambia Yeremia mwana wa Hilkia, nabii huyu kutoka pande za Anathothi, kabila la Benyamini. Anamwambia Yeremia nabii, sikiliza, ambia wana wa Israeli wasifuate, wasijifunze njia ya mataifa, wasijifunze njia ya mataifa, wala wasifate desturi yao. Maana hawa watu wanafanya nini? Sikiliza jinsi Mungu anavyosema hapa. Anasema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana tunaona siku ya Christmas, kama sisi ambao tunaishi huku pande za Ulaya, Australia, US, Canada na Europe, kuna vile wanaita kuna vile vitu wanapiga juu, vinatoa mwanga mkali, vinatoa kama moto. Mungu anamwambia Yeremia, msishangae kwa vitu hivyo, ni vitu vya kawaida sana, ni upagani wa ajabu. Msijifunze njia zao, wala msifuatane katika njia zao. Anaendelea kusema, maana desturi ya watu hao ni ubatili. Maana mtu mmoja ukata mti mwituni. Ndio maana tuna Christmas tree. Sikiliza mwana wa Mungu, mziki huu haukuanzia kwetu. Mziki huu Mungu aliujua mapema sana. Alijua kuna upagani utaingia kwenye Wakristo, kuna upagani fulani ambao utajipenyeza ndani ya Wakristo na utalikumba kanisa, na pasipokuwa na uelewa watakubali, watakubali kabisa. Mungu anasema sikiliza, maana mtu mmoja anasema mtu mmoja ukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi na shoka. Sikiliza jinsi wanavyoipamba, mstari wa 4. Upamba kwa fedha na dhahabu, kama Christmas tree wanaipamba kwa fedha na dhahabu. Ndio maana tunasikia stories za Christmas tree zinapambwa kwa fedha na dhahabu vile vile, rangi yake ni zile zile, dhahabu na fedha, silver and gold zinapambwa Christmas. Mwana wa Mungu, naomba unisikilize vizuri. Weka mtazamo wako pembeni. Tatizo wengi tunakuja kwa Mungu na mitazamo yetu, lakini hatupendi kuacha Biblia ituongoze. Mimi nilisherehekea Christmas sana sana kabisa. Nilisherehekea Christmas sana. Na wengi ambao wananijua back then, wananijua miaka ya nyuma, wanaweza kushuhudia hivi. Lakini ashukuriwe Mungu aliyenipea ufahamu wa kujua hili. Mungu anamwambia Yeremia, sikiliza, msijifunze njia ya mataifa. Hao wanashangaa kwa ishara za mbinguni, wanapiga zile fataki, Kiswahili kizuri zinaitwa fataki. Wanapiga zile fataki juu wakisherehekea Merry Christmas. Sikiliza mwana wa Mungu, ni lazima tuwe makini na mambo ya Mungu. Sio kila kitu kinahusu Mkristo, sio kila kitu kinakuhusu Mkristo. Anaendelea kusema, kuna mtu anaenda msituni, anakata mti, kisha anaupamba kwa fedha na dhahabu. Sasa siku hizi, maana dunia imeendelea sana, hakuna haja ya kwenda tena mwituni. Unaenda tu kwenye shopping mall, unaenda anywhere ambapo wanauza vitu hivyo, unaenda unajinunulia wewe. Wamekurahisishia kazi. Unakuja unaingiza upagani kwenye nyumba. Kila mwaka unafanya hivyo, unafikiri labda unamfurahisha Mungu, lakini shetani anasherekea. Fuatilia hata ushuhuda wa watu ambao waliwahi kufanya kazi kuzimu, Watakwambia wanavyofurahia siku ya Christmas. Watakwambia. Na mimi ninakumbuka vizuri kabisa, wakati tungali watoto wadogo, tulikuwa na desturi ya kuenda kufanya mikesha ya Christmas kwenye kanisa la Katoliki. Nakumbuka kulikuwa na uchafu wa ajabu. Kulikuwa kunafanyika dhambi isiyokuwa ya kawaida. Zilikuwa zinafanyika dhambi ambazo sio za kawaida. Maana ulikuwa si mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu Christmas. Ni upagani ambao kuna mjanja fulani aliuingiza kanisani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza maandiko haya mengine. Mungu anamwambia, hebu acha kwanza nisome kitabu cha Zaburi. Nataka nisome kitabu cha Zaburi. Tasoma Zaburi sura ya kwanza. Zaburi sura ya kwanza. Zaburi sura ya kwanza na mstari huu ni wa kwanza tu. Anasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala akusimama katika njia ya wenye dhambi, wala akuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anamwambia Mfalme Daudi, ambaye pia Biblia inamrekodi kama nabii, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia, asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wenye dhambi, wala akuketi barazani pa wenye mzaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anasema yule mtu ana heri asiyeshiriki matendo ya dhambi. Mtu yule ana heri mbele za Bwana asiyokwenda katika njia ya wasio haki, hakuketi barazani pa wenye mizaa, lakini akwenda katika njia ya wenye dhambi. Sikiliza nikwambie, hawa wenzetu ambao tunashirikia nao Christmas siku ya leo wanampinga Yesu kila siku, lakini ikifika siku ya Christmas kila mtu anajifanya ameokoka. Ukihubiria shoga habari za Yesu anakuchukia sana. Na sio shoga tu, ukihubiria mtenda dhambi kwa habari za Yesu anakuchukia sana. Lakini ikifika siku ya Christmas anajifanya anampenda huyu Yesu. Wewe haushangai? Ikiwa kama kweli unampenda Yesu, mbona tukuona Januari unampenda Yesu? Hatukuona Februari umempenda Yesu? Kwa leo ndo nataka kumkumbuka Yesu, wakati hii kipindi kikipita huyo Yesu haumtaki. Mungu anasema hivi, sikiliza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Hawa watu ni wajanja sana. Shetani amewaingiza maarifa mengi, amewaingiza ujanja mwingi. Ndio maana siku ya Christmas wanajifanya tunashirikiana wote. Lakini ukienda kumuuliza sasa ama kumhubiria kwa habari ya Yesu siku ambayo sio Christmas, anakutukana. Kwa nini? Wewe haushangai? Huyu Yesu ambaye wewe ulimsherekea tariki 25 Disemba, ninakuletea huyu huyu Yesu siku nyingine unamkataa. Kuna ujanja, ikimaanisha hiki kitu sio cha kimungu. Ndio maana wanakikumbatia nao pia. Hakina nguvu za Mungu ndani yake. Chochote ambacho kina nguvu za Mungu mataifa hawakipendi. Mataifa hawakipendi. Chochote ambacho kina makusudi ya Mungu ndani yake, kina ajenda ya kimungu ndani yake, mataifa hawezi kukubaliana nacho, hawawezi kukifurahia, hawawezi kukifurahia. Na cha ajabu kabisa, hata makanisani miti ile inawekwa ya Christmas tree, Wengine wameenda sofa, wameenda zaidi, wanaanza kuvalia hata kile kinguo cha Santa. Wachungaji wengine wanavalia hata nguo za Santa. Wakristo wengine wanavalia nguo za Santa, wakifikiri wanasherekea kuzaliwa kwa Yesu. Aliyekuambia usherekee kuzaliwa kwa Yesu ni nani? Sikiliza mwana wa Mungu. Unajua kuna wakati nyingine tunajipinga wenyewe. Tunajipinga wenyewe. Ukristo unasimamia mambo matatu. Cha kwanza, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Cha pili, Yesu Kristo ni Mungu. Cha tatu ni ubatizo. Sasa ikiwa kama wewe unasherekea kuzaliwa kwa Mungu, hauoni kama hapo kuna matatizo? Ndio maana kwenye Biblia hata documentary zote hakuna mahali wamerekodi kuzaliwa kwa Yesu, maana alizaliwa kimiujiza. Hauwezi kusema tunakubaliana tu. Tuliona hivi, ndo wengi wanasema. Tuliona wapagani wanasherekea Mungu jua. Maana tunakubaliana chimbuko ni huko, sote tunakubaliana chimbuko ni huko, tunakubaliana chimbuko ni huko. Sasa wapagani walikuwa wanaabudu Mungu jua. Sasa Wakristo wale wa zamani wakataka kuwakonvinsi ili nao wajisikie kama wamekuwa Wakristo. Kwa hiyo wakaifanya basi, kuliko kusherekea Mungu jua, tusherekee kuzaliwa kwa Yesu. Kanisa likaingia kwenye shimo. Ni sawasawa na mpagani ama mwenye dhambi, tuseme ni mlevi ama ni mvuta bangi. Sababu wewe unataka kumwokoa na wewe unavuta bangi. Ndo hivi. Oh, niliona huyu mtu ni mlevi, huyu mtu ni mvuta bangi, na mimi nataka nimwokoe, amkubali Kristo, basi acha na mimi nivute dhambi kuonesha kama bado tuko pamoja. Biblia inatuambia nini? Tusome maandiko haya. Biblia inatuambia nini? Wakorinto wa pili, nataka nisome kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura hii ya 6. Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari wa 14 unasema hivi: msifungwe nira pamoja na wasioamini. Msifungwe nira pamoja na wasioamini. Sababu gani? Kwa jinsi isivyo sawa sawa. Mungu anasema kitakachotufanya tusifungwe nira na wasioamini, maana sio sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Hakuna urafiki. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hakuna shirika. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Ana sehemu gani? Yaani Wakristo, kuna vitu vingine vinaweka huruma sana kwenye mwili wa Kristo. Yaani nafsi yako kabisa unajua hichi kitu sio cha kimungu, chimbuko ni upagani, lakini wewe unasema hivi sasa, mimi Mungu nataka nifanye urafiki na wapagani, nataka niwe na ushirika nao ili niwavute kwako. Mungu anasema hakuna shirika ya namna hiyo. In fact, maandiko matakatifu kwenye Isaya 61, Biblia inasema hivi: Mungu amenipaka mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Injili ni kwa ajili ya wanyenyekevu. Mungu amenipaka mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Kwa hiyo mtu kama sio mnyenyekevu, hata ukijifanya kushirikiana naye hata kuja okoke, maana ndani yake hakuna roho ya unyenyekevu ndani yake. Kwa hiyo hawezi kusema tunashirikiana na wapagani kwa jambo hili la Christmas ili tuonekane kwamba sote tuko sawa. Biblia inasema hakuna usawa. Hakuna usawa. Kitu kama ni cha kipagani kinabaki cha kipagani mwanzo mwisho, na kitu kama ni cha Kikristo kinabaki kuwa cha Kikristo. In fact, Yesu mwenyewe alisema kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema sikilizeni, mtakatifu azidi kujitakasa na mtenda dhambi azidi kutenda dhambi. Tazama mimi naja upesi kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Kwa hiyo hakuna njia ambayo utashirikiana na mpagani kwa kufanya upagani ili umvute kwa Yesu. Hapana. Tunashirikiana na wapagani kwa kuhubiria neno njema, habari njema. Wasipokubali basi, wakikubali tunamshukuru Mungu. Lakini kwa swala la Christmas, Wakristo tumeboronga muda mrefu. Wakristo tumeliuza kanisa muda mrefu. Uliza hata wale ambao walikuwa wanaabudu mashetani, watakwambia wanavyofurahia kuzimu kipindi cha Christmas. Watakwambia kuzimu kuna kuanga sherehe ya ajabu, kuna kuwa na furaha, sababu huku duniani watu wameivuta nguvu ya kuzimu kuisherehekea Christmas. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwana wa Mungu, nakuja nikuonye leo, Christmas haijatokana na Mungu. Nataka nikuonye wewe Mkristo mwenzangu, yamkini wewe Christmas hauikubali, lakini mchungaji wako sababu hana maarifa ameikubali Christmas, ama Mungu hajamfunulie bado. Sasa na wao wanasema sababu unajua nitafanyeje basi kama mchungaji wangu amekubali basi siwezi kuangusha mchungaji wangu, tunaenda tunasherehekea pamoja. Unashiriki dhambi. Unashiriki dhambi. Mungu alimwambia Musa hivi, lakini pia alimwambia Nabii Ezekieli, baba hatabeba dhambi ya watoto na mtoto hatabeba dhambi ya wazazi wake. Kila mtu atakufa kwenye dhambi yake. Mwana wa Mungu, nataka nikukumbushe kwa siku ya leo, achana na mambo ya Christmas. Ujumbe wangu ni huo, achana na mambo ya Christmas. Tafuta kwenye Biblia yote. Kazi ya Mungu ama njia ya Mungu haiongozwi na falsafa, haiongozwi na mawazo, inaongozwa na neno la Mungu. Inaongozwa na neno la Mungu. Hawezi kusema ni kweli tunajua Christmas imetokana na upagani, lakini kwenye mioyo yetu sisi tunajua tunamwabudu Kristo. Hiyo ni sawasawa na mtu anayesema sawa, najua kanisa hili linaabudu mashetani, lakini mimi naabudu Mungu wa kweli. Hapana, Mungu hajaturuhusu hivyo. Ndio maana hapa chini anasema tokeni kati yao mkatengwe nao, maana hakuna shirika lolote, hakuna usawa wowote, hakuna mapatano yoyote. Ni lazima kuliacha. Ninajua wachungaji wengi ambao wamekubaliana ya kwamba Christmas ni upagani, maana haiko kwenye maandiko matakatifu, lakini sababu wamekutaniwa na desturi wameshindwa kuacha. Sikiliza, Nikodemu alikuwa na desturi ya Kifarisayo, lakini Bwana Yesu alimwambia hivi, sikiliza Nikodemu, usipozaliwa kwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Usipozaliwa kwa mara ya pili, usipokubali kubadilisha nia na kufuata ninavyokuambia, hautaona mbingu. Vitabu vinatuambia Nikodemu alibadilika. Hata kuna vitabu vingine wanasema kuna injili ya Nikodemu. Alikubali kubadilika. Wewe mchungaji, Unayeandaa makongamano ya Christmas, unayeandaa sherehe za Christmas, hao watu wakipotea utadaiwa. Hao watu wakipotea utadaiwa. Utadaiwa. Ni lazima usimamie neno la Mungu. Neno la Mungu linasimama kama katiba. Mungu haimheshimu mtu. Mungu haheshimu mwanadamu yeyote. Ukifanya mapenzi yake anakuheshimu, lakini ukienda njia ingine tofauti na mapenzi yake anakuadhibu. Na tunayaona hayo. Hakuna mtu aliyetembea na Mungu kama Nabii Musa. Nabii Musa alitembea na Mungu kwenye viwango vya juu sana. Na mpango wa Mungu ulikuwa sio Musa kufia jangwani. Mpango wa Mungu ilikuwa ni Musa aingize wana wa Israeli katika nchi ya Kanani. Lakini nini kilichotokea? Kuliingia roho ya mazoea. Kuliingia roho ya mazoea. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, anajulikana na dini zote. Hakuna mtu aliyetembea na Mungu kwenye viwango vya juu sana kama Musa. Ndio maana akamwambia Haruni na Miriam, nyinyi wote nitaongea na nyinyi kwenye ndoto, lakini kwa mtumishi wangu Musa nitaongea naye uso kwa uso, kama mtu anavyoweza kuongea na rafiki yake. Lakini alipokosea maagizo ya Bwana, Mungu alimwambia, sikiliza Musa, kwa sababu ninakupenda na sitaki kukupoteza, hautaingia Kanani, utaishia hapa hapa, na Yoshua mwana wa Nuni atawaingiza watoto wangu Kanani. Musa alilia kwa machozi. Musa alilia akiomba rehema. Mungu akampandisha mpaka kwenye mlima. Sema, tazama Kanani ndio hiyo, lakini wao hawaingii. Sababu gani? Mazoea. Mtumishi wa Mungu, usimchezee Mungu. Kama Mungu hajahalalisha Christmas, wewe umeihalalisha na unafanya makongamano, mnakusanyika kusema ati mnafanya ibada ya kimungu. Nafsi hizo zikipotea, utasamba mbele za Mungu, utatoa hesabu mbele za Mungu. Mimi ni mwalimu na mchungaji Papy Lumona. Naomba niishie hapa kwa siku ya leo, lakini ukumbuke Christmas haijahalalishwa popote kwenye kitabu hiki cha Biblia. Christmas ni mpango wa shetani kuliangamiza kanisa. Mungu akubariki sana. Bye.